Kwa sababu tunasoma juu ya habari ya sura ya kanisa, jambo la msingi sana kulielewa ni kwamba kanisa ni wazo la Mungu mwenyewe. Kanisa sio wazo la mwanadamu, wala halikuanza kama wazo la mwanadamu, wala halikuwa wazo la mwanadamu. Kanisa ni wazo la Mungu mwenyewe. Na lengo hasa la Mungu lilikuwa ni nini? Lengo hasa la Mungu lilikuwa ni nini? Lengo la Mungu lilikuwa ni kutafuta namna yoyote ile, nisiseme yoyote kana kwamba Mungu alikuwa amefanya kwa bahati mbaya, lakini Mungu alikusudia kutafuta namna na kutengeneza namna ambayo hata wa mataifa watazirithi baraka ambazo yeye alimwahidi Ibrahim. Na akaona namna pekee ya kutengeneza ili watu wasio Wayahudi waweze kuzirithi baraka za Ibrahim ni kutengeneza mfumo au familia inayoitwa kanisa. Kwa leo hii kanisa ndilo mrithi wa baraka zote ambazo Mungu alimwahidi Abraham. Mungu alikuwa anakusudia kwa sababu alimwambia Abraham kwamba nitakubariki wewe, si ndivyo? Na kutoka kwako mataifa watabarikiwa. Kwa Mungu alikuwa akiendelea kufanya huo mpango, kuufunua huo mpango progressively, hatua kwa hatua, namna gani mataifa wanaweza wakashare baraka ambazo yeye aliziahidi na kumbariki Ibrahim peke yake. Kwa Mungu akatengeneza familia inaitwa kanisa ili iwe rahisi hii familia kushare baraka za nani? Za Ibrahim kupitia Yesu Kristo. Kwa kanisa lilikuwa wazo la Mungu mwenyewe. Lakini pia kanisa lilitafutwa au lilianzishwa na Yesu Kristo. Okay, Mungu alikuwa na hilo wazo, lakini Yesu Kristo ndiye alikuwa founder wa hilo kanisa hapa duniani, kulifanya sasa liwe halisi hapa duniani ni yeye. Na alifanyaje? Ni kwa ufunuo wake, by his revelation. Nitakwambia vizuri kwa namna gani alifanikisha kuanzishwa kwa kanisa kupitia ufunuo wake. Alafu Roho Mtakatifu ndio anayeli empower kanisa hapa duniani, ndio anayelitia nguvu kanisa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na hilo wazo, akalifanikisha hilo wazo kupitia Yesu Kristo, alafu Roho Mtakatifu akalitia nguvu kanisa tangu siku ya Pentekoste mpaka leo. Kwa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake lilikuwa ni kanisa lile. Lakini utagundua Yesu hakuwapa go ahead wale jamaa ya kwanza kuoperate kama kanisa, akasema subirini mpaka atakapokuja nani? Roho Mtakatifu. Huyo atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu atawapa nguvu ya kufanya kazi ambayo nyie kama kanisa mnatakiwa kuifanya. Kwa kanisa linapewa nguvu na Roho Mtakatifu, na ndio maana ukimtoa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa umebaki na taasisi kama zilivyo taasisi zingine za vikoba au taasisi yoyote tu ile. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ndio uhai wa kanisa. Kanisa lolote Roho Mtakatifu asipopewa nafasi anayostahili kuwa nayo, hilo kanisa sio kanisa hai, ni kanisa mfu, kanisa lililokufa. Ni kanisa lililokufa. Kwa Roho Mtakatifu ndio akalitia kanisa nguvu katika siku ya Pentekoste kupitia ule mwagiko, na ni nguvu ambayo mpaka leo tunaitumia. Ni nguvu ambayo mpaka leo tupo nayo, na ndio nguvu hasa ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikurejeshe mahali pazuri sana nilipozungumza kwamba kanisa lilianzishwa na Yesu Kristo kwa ufunuo wake. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Anasema hivi, Yesu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo 16:18. Huu ni wakati ambao Yesu alikuwa amewauliza wanafunzi wake, watu wananizungumziaje? Wanasema mimi ni nani? Alafu akapata maoni mbalimbali. Sasa katika yale maoni Petro akasema kwamba wote wakajibujibu pale. Alafu Petro akatokea akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu, si ndivyo? Alafu Yesu akamwambia Petro, sio damu na nyama vilivyofunuliwa hilo, lakini ni Baba mwenyewe ndiye aliyekufunulia. Maana yake, sikia nikwambie kitu cha msingi sana hapa kwamba inahitaji special revelation kuweza kumuelewa Kristo. Ndio maana ya hichi kitu. Ilihitaji Petro afunuliwe na Mungu mwenyewe assignment na uhalisia wa Yesu Kristo na kile alichokuja kufanya hapa duniani. Sasa baada ya kumwambia hivyo, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana ya neno Petro maana yake ni mwamba. Na watu wengi hudhani kwamba Yesu aliposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alikuwa anamaanisha atalijenga kanisa lake juu ya Petro, ambaye hapa alimpa jina kwamba Petro ni mwamba. Lakini sio kweli.
Mwamba ambao Yesu alikuwa anauzungumzia hapa ni ile revelation, ule ufunuo ambao Petro aliutoa kuhusu yeye, kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa Yesu anasema juu ya huo ufunuo mimi nalijenga kanisa langu. Kwa kanisa la Kristo lipo kwenye msingi wa Kristo ni nani hasa. Huo ndio msingi hasa wa kanisa. Kanisa limejengwa kwenye msingi wa kumtambua Yesu ni nani na kuitambua kazi iliyomleta hapa duniani, na kanisa kusimama kuitangaza hiyo kazi kwa ulimwengu. Na ndio maana maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20 yanasema kwamba sisi ni wajumbe wa Mungu, na ni kama Mungu anazungumza kwa vinywa vyetu akiwasihi wengine wapatanishwe na yeye. Kwa Mungu akitaka kuvuta ulimwengu kwake analitumia kanisa. Na kanisa ni nini? Sio jengo. Sahau kuhusiana na hili jengo, sahau kuhusiana na haya mataa, sahau kuhusiana na hizi kamera. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa Mungu anauvuta ulimwengu kwake kupitia wewe kama kanisa. Kwa hiyo, kwa sababu kanisa ni wazo la Mungu lililokamilishwa na Kristo hapa duniani, linalotiwa nguvu na Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe ndio yuko na picha original ya kanisa linavyotakiwa kuwa. Tunakubaliana watu wa Mungu? Kama ni wazo la Mungu, maana yake anayejua kanisa linatakiwa kuwaje ni nani? Ni Mungu zaidi kuliko mwanadamu. Ni Mungu zaidi. Na ndio maana katika sura ya kwanza ya Ufunuo mpaka sura ya 3 Yesu anatoa comment kwa yale makanisa saba. Nishaifundisha somo la makanisa saba. Leo nafundisha katika point nyingine, katika mtazamo mwingine. Yesu anatoa comment kwa yale makanisa saba. Anamwambia Yohana, andika kwa kanisa fulani, andika 1 2 3. Utagundua kuna mambo ambayo Yesu anayarekebisha kwa yale makanisa, na yako mambo ambayo Yesu anasuggest na kuamuru kwamba yafanyike kwa namna nyingine, kwa sababu ndio sura halisi ya nini ya kanisa. Comment ambazo Yesu anazitoa kwa haya makanisa zinadhihirisha wazi kwamba yeye ni Bwana wa kanisa mwenye uwezo wa kuona vitu ambavyo hata viongozi wa kanisa hawawezi kuviona. Kuna mambo ambayo mimi kama mchungaji wa TTM inaweza isiwe rahisi kuyaona, lakini Yesu aliye Bwana wa kanisa huwa anayaona. Na hii haimaanishi kwamba mchungaji ana macho ya kiroho. Nitakuonesha baadhi ya vitu, mfano kwenye kanisa la Efeso kuna mambo mengi walikuwa wanafanya vizuri. Pengine walikuwa wakikutana na pongezana kwamba tumefanikiwa, tumefanya vizuri 1 2 3, lakini Yesu alipokuja akatoa dosari kwamba hapa mlikosea. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama Bwana wa kanisa ndio analo kusudi la namna ambavyo kanisa linatakiwa kuonekana na kuwa. Kwa kanisa likienda kinyume, yeye kama Bwana wa kanisa ana uwezo wa kutoa comment kwamba hapa mmevurunda, hapa mmekosea, hapa mmekosea. Sasa naomba nikupeleke kwenye sura ya pili kwa haraka haraka. Sura ya pili ya Ufunuo mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasemaje?
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na utaona kanisa inafananishwa na vinara vya taa kwa sababu kazi ya kanisa ni kuangaza. Ndio kazi ya kanisa. Na nikwambie mambo machache kuhusiana na hili kanisa la Efeso. Hili ndio lile kanisa ambalo Mtume Paulo alipokuwa anazunguka kuhubiri Injili alilipanda kwenye Matendo 18 mpaka 19. Ndio kanisa ambalo Mtume Paulo analiandikia barua inaenda kwa Waefeso. Waefeso wale ndio hawa. Sasa Yesu anakagua maisha yao, anasema kwa kanisa la Efeso waandikie mambo haya. Kwa kwenye kitabu cha Ufunuo yako mambo ambayo tunayaona kuhusiana na hili kanisa, sura ya pili tuliyoisoma, na nitakutajia moja baada ya lingine. Kuna mambo ya msingi hapa ambayo tunaona. Jambo la kwanza, kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa lililo hai, au ni kanisa tendaji, au ni kanisa lililo active. Kwa kanisa lililo hai au kanisa active Linazaliwa pale ambapo kila muamini anajitia kwenye wajibu kwa ajili ya kanisa. Na sio muamini kusubiria kanisa lifanye kitu kwa ajili yake. No, ni muamini kufanya kitu kwa ajili ya kanisa. Okay. Chochote ambacho natamani kanisa lako liwe, wewe ndio mtu wa kwanza kukifanya kitokee. Hakiwezi kutokea bahati mbaya. Hakiwezi kutokea bahati mbaya. Ni wewe ndio unaweza ukakifanya kitokee. Mimi natamani kanisa letu liwe na watu wengi. Wewe anza kuwashuhudia watu wavute kwa Kristo. Haiwezi katokea bahati mbaya kama hautajitia kwenye wajibu. Kwa hiyo uhai na utendaji wa kanisa ni matokeo ya kila muamini kujitia katika nini? Katika wajibu. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Waefeso kuanzia mstari wa 11 mpaka 15, utaona Paulo anaandika 4 Efeso 11 mpaka 15. Paulo anaandika anasema kwamba Yesu alitoa huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Anataja wachungaji, walimu pale, anataja wainjilisti, huduma zote tano anazitaja pale. Anasema alizitoa kwa lengo moja tu la kumkamilisha muamini. Na nikazungumza maana ya kukamilisha, maana yake ni kumfanya akomae kiroho, kusababisha maturity kwa muamini. Kusababisha maturity. Anasema inatakiwa muamini awe amekomaa kiroho ili aweze kufanya kazi fulani fulani ndani ya kanisa, aweze kujenga mwili wa Kristo, aweze kufanya huduma ndani ya kanisa. Inahitaji muamini aliyekomazwa kiroho. Kwa matokeo ya huduma zote zinazofanyika ndani ya kanisa ni kukulea na kukomaza muamini ili uingie katika utendaji kwa ajili ya kufanya kanisa liwe hai. Kama wewe hautajifunza ili ufanye, kanisa haliwezi likakua. Kwa sababu lengo la huduma zote ndani ya kanisa ni kukufanya uwe mkomavu na mkamilifu ili uifanye kazi ya utumishi vizuri. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kufanya kanisa liweze kuwa hai. Kwa kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa tendaji, na hii ndio sura ya kanisa. Lazima liwe ni kanisa lenye uwezo wa kufanya mambo.